Jana tulisikia rais ameomba msamaha, amesema jinsi mnisamee, lakini ile tulianalyze tukapata ametumia a verb inaitwa hivi, tukaona hiyo apology haikuwa genuine. Tunataka tuambie rais arudie tena na ikuwe genuine. Alafu hiyo prayer breakfast jana, mtu pale anaenda anaombea social media, ati social media ikuwe change, ati Mungu atumie social media ikuwe sawa, ndio watu wasizidi kufikia serikali. Huyu ni mbunge ambaye tulimchagua aingie pale parliament, aformulate laws ambayo inafavor wa Kenya, lakini ameturn pale akaenda anafanya prayers pale, anasema tunaombea social media. Mimi nataka niseme hivi, serikali hii, kama unataka kujua serikali inafanya kazi, unaona security ya wananchi. Tukisema ukweli, sisi wote hatuko secured. Kwa sababu gani? Unakumbuka mbunge mmoja aliuawa hapa hii town tu pale Ngong Road, na huyo ni mbunge ako na bodyguards. Juzi huko Kerio pale kwa minister waziri, nyumbani kwa waziri pale Kerio pale, priest wa Catholic juzi ameuawa. Alafu hao watu wanatuambia sisi tuko safe. Ikiwa priest anauawa, ambaye mtu ambaye anaendesha mambo ya Mungu anauawa pale Kerio pale kwa minister, na huyu minister siku ingine alikuwa anamblame Uhuru Kenyatta, akasema Uhuru Kenyatta hafanyi kazi kwa sababu ya mauano ambayo ilikuwa huko kwao. Lakini sasa imefika time yake, yeye ndio waziri, yeye ndio ako na ile machinery, yeye ndio ako na kila kitu, lakini niko sure hataweza kwa sababu huyu ni mtu incompetent. Tuambiane ukweli, huyu waziri sidhani kama ataweza kuchunga nchi. Ya mwisho nikimalizia kwa sababu ya time, sisi wote ma Gen Z tulianza vizuri last year tuka oppose finance bill, tukakuja pamoja. Sasa ma Gen Z iko divided, na kama mko divided, don't expect anything good. Mimi nataka ni waombe Gen Z, si kwa ubaya, lakini Wamunyoro, Kalonzo, Eugene Natembeya na hao wote ambao wameungana wanasema wanataka William Ruto akuwe one term. Na sisi pia Gen Z tunasema William Ruto akuwe one term. So tuko na idea moja na hao watu, si ndio? Tuko na idea moja wote. So sitaki tuone mtu kama Wamunyoro ni kama anafukuza interest yake. Yeye ndio atatusaidia. Huyu ndio mtu anajua William Ruto. Mimi siwezi sema anajua William Ruto sana. Wamunyoro peke yake ndiye anaambia William Ruto one term kwa macho. Lakini mimi nitasema tu kwa TV na nikote. So mimi nataka sisi wote ma Gen Z tuungane na hao watu na tu support. Kalonzo akisema hivi tusione ni kama anataka interest yake. Wamunyoro akiongea tusikie. Si ati ndio tumesema tunawapea, hapana, hao ndio wanatusaidia. Na ikiwezekana pia kama wako na ile inaitwa interest of other Kenyans, tuwapee nafasi kwa sababu tumejua hao watu wanatusaidia. Mimi nasema serikali haifanye kazi na 2027 tujipange. Mungu na wabariki. Asante.